Tamasha la Urithi Wetu Festival ambalo linafanyika katika mkoa wa Mwanza na ndipo hitimisho, na kama ulivyoangalia ngoma ya Mchelemchele, moja ya ngoma ya asili ambayo inatumbukiza katika eneo hili. Tumekutana na Mchelemchele mwenyewe tuweze kuzungumza. Mambo vipi mzee?
Safi kabisa, habari mtangazaji.
Njema kabisa. Unaonaje tamasha hili?
Tamasha hili kwa kweli nimefurahi mno kwa sababu ni kitu cha kipekee kabisa katika roho yangu ambacho kwa muda mrefu nilikuwa sijakiona. Yaani kwa ujumla nimefurahi.
Tunataka kufahamu fimbo hili ulilobeba lina uzito kilo ngapi?
Hii fimbo niliyobeba kwa Kisukuma tunaita buhiri, ina kilo 17.
Kilo 17.
17.
Na hii hivi
Hivi vilivyopo unavyoviona hapa, kuna vitu viko ndani humo, vitu vya kiasili kama vile ugoro unavuta na mambo mengine kama unavyoona, kila kakibuyu kametobolewa, kuna vitu humo ndani.
Hivyo vitu vyote unavitumia wewe au?
Yaani mpaka hapa tunavyoongea hivi vinafanya kazi.
Wakati unatumbuiza ulikuwa unaona unakunywa vitu unapuliza juu, unakunywa vitu unapuliza juu, ni vitu gani?
Hapo nilikuwa nikiomba wahenga wale wa mizimu wa ngoma wanipe nguvu nifanye kazi. Ndio maana nilikuwa napulizia kufukizia. Kwa Kisukuma tunasema kufuha.
Kufuga.
Kufuha.
Kufuha. Na hii?
Hii ni pembe ambayo ni vitu adimu, lakini katika sisi wana wa utamaduni wacheza ngoma tunavitafuta kwa ajili ya vionjesho kwa watazamaji.
Hii pembe ni pembe ya nini?
Hii pembe imeunganishwa hapo, kuna pembe la pofu kwa juu kama unavyoona, huku kwa mbele ni ya ng'ombe. Ndio maana imeunganishwa ili kwa sababu ukipuliza itoe sauti kubwa kule mbele.
Na tamasha ambalo linahitimishwa hapa Mwanza, labda unaweza ukatoa wito gani kwa watu wa huko?
Mimi napenda tu kutoa wito kwamba wana wa Mwanza, kama tunavyoonyesha kwamba tuna furaha na tumekuja kwa wingi kuangalia tamasha, nafikiri vitu hivi vitaongezeka kuwepo na kufanyika zaidi na zaidi, kwa sababu mwitikio umekuwepo kulingana na uongozi uliopo sasa hivi wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Ni naamini kabisa kwamba tutakwenda mbali sana na watu watakuwa na mwitikio mzuri sana kuja kuona matamasha kama haya.
Kwenye matamasha kama haya ni vitu gani ambavyo nyinyi kama waimbaji wa nyimbo za asili waandaaji waweze kuviweka?
Sisi kama washiriki kwa kweli, kwanza unapokuwa umealikwa kwa tamasha kama hili, kwanza huwa kuna kitu kwenye mwili ambacho kinaashiria kwamba ile hamu ya kushiriki na kutoa sanaa mbele ya sehemu ambapo umealikwa, yani burudani ni taji la mwili. Kwa kweli nafanya kazi vizuri na nina kuwa na mori ya kufanya kazi, yani inanisaidia vizuri sana.
Asante.
Haya.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyo ni Mchelemchele ambayo ni mmoja ya wasanii wa ngoma za asili ambayo ameweza kutumbukiza katika eneo hili la tamasha la Urithi Wetu ambalo linafanyika hapa Mwanza. Endelea kufuatilia Global TV kwa kile ambacho kinatokea katika tamasha hili, tutaweza kukufahamisha. Mimi naitwa Idi Mumba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.